Hello guys, mambo zenu, karibuni tena kwa YouTube channel yangu. Hope mko poa. Okay. Moja kwa moja nataka kuonyesha jinsi ya kusuka hizi knotless unaochanganya hivi vipepeo hivi nilivyotengeneza kwa rasta. Okay, make sure unakaa mpaka mwisho kuelewa zaidi. Kama ulivyoona mwanzo wa video, nimetumia rasta rangi mbili, hiyo ya orange na namba 33 ya brown. Inategemea chaguo lako la rangi. Chagua unataka kusuka rangi moja nyeusi tu au kawaida, yani rangi yote unayotaka, na unasuka knotless za kawaida actually. Okay, bila kusahau jamani, make sure mna subscribe eh? Make sure mna subscribe, kushare na kulike video zangu kwa kunisupport. Moja kwa moja naanza kuonyesha jinsi ya kusuka hizi knotless. Nishasuka kichwa kizima off camera, nakuja kumaliza naonyesha tu hii hapa kama mfano, kwa sababu nishafanya video nyingine kuhusu knotless. Hii nafanya tu kama mfano ili kuonyesha jinsi gani nimeweka hivyo vipepeo kwenye knotless zangu. Okay, kama kawaida unaandaa nywele yako ya kusukia. Okay, knotless unasuka kwa kuanza chini nje ya mkono mara moja kama unavyoona hivyo. Baada ya hapo utaanza kuunganisha rasta kama kawaida, yani kama knotless za kawaida actually. Yeah, unasuka zako knotless kichwa kizima kama nilivyofanya mimi. Ukitaka unachanganya rangi, ukitaka uchanganye rangi, ila kuchanganya rangi kwa hii style ndio napenda zaidi. Hii ya vipepeo actually. Unataka kuweka mfano kipepeo cha pinki na nyeupe, ukichanganya kichwani hata rasta moja ya pinki inavutia zaidi. Hapo mnaelewa nachokisema. Au kuchanganya nyeupe ukaweka kipepeo cha rangi nyeupe na nyeusi, I mean, ukaweka na kichwani nyeupe moja itavutia zaidi kuliko ikiwa kichwa kizima ni nyeusi. Okay, au mnaelewa nachokizungumzia? Ila ndio hivyo, unasuka knotless au vitunguu kichwa kizima kama kawaida, then baadaye unakuja kushonea kile kipepeo. Sasa people, kama unataka nikufundishe jinsi ya kutengeneza kipepeo hicho ulichokiona kwenye picha, kama umevutiwa, umetamani kujifunza, make sure na comment below. Okay, make sure na comment below na kuomba video and stuff. Make sure na like, angalia mpaka mwisho kuona matokeo. Yeah, hapo umeelewa jamani, hapo mtaelewa. Okay, na baada ya kumaliza kusuka sasa knotless zako, una trim kama kawaida, una trim, unachuma maji ya moto kama kawaida.
Kama unataka kuweka chini mawimbi, unaweka mawimbi chini, then unaanza kushonea hicho kipepeo kama unavyoona kwenye video hapo ninavyoshonea. Hapo umeelewa? Unashonea ni kama unakiattach tu. Yani sema issue ni kwamba jinsi ya kukitengeneza. So kama unataka kujifunza kutengeneza, niambie, let me know, I'll make a clip jinsi ya kutengeneza hiyo vipepeo. Then unashonea, yeah, that's it. Hapo yani ndo hivyo. Ukimaliza hapo, inavutia zaidi kushonea kwenye rasta yenye rangi. Yani si unanielewa, na umeona na kuelewa. Ya uzi usionekane onekane. Baada ya hapo utafunga na kukata. Ya unashonea viwili au vitatu kichwani au kimoja. Ya hii ndo style ya knotless yenye vipepeo. Karibuni tena, hapo umeelewa jamani. Kama una maswali make sure na comment below. Kama una recommendation make sure unaniambia chochote kile. Yeah, kama unataka pia story pia make sure na comment below. Karibuni.